WOCA, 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 chama chetu. Chama cha wamama WOCA, WOCA, chama cha mabinti WOCA, WOCA.
Mtazamaji pamoja na msikilizaji wa Praise Power Radio, kwa wakati huu mtumishi wa Mungu Punda wa Yesu, karibu sana katika kongamano. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe.
Amina, hongera sana.
Tunamshukuru Jehova aliyetupa nafasi ya kuweza kuiona siku hii tena.
Ndio, karibu sana. Na wewe naona ni miongoni mwa wale ambao wamekuja kukamilisha pamoja nasi katika kongamano letu hili la wanawake na mabinti. Karibu sana.
Amina. Ni siku ambayo ni ya wanawake na mabinti wanakwenda kuhitimisha kongamano lao la siku 8, lakini pia imekuwa ni baraka kwa sababu si kongamano la kina mama na mabinti tu, hata wakina baba pia walistahili kuwepo kwenye semina hii kwa sababu mafundisho yanabezi pande zote mbili. Kuna upande wa kina mama na upande wa kina baba. Lakini tatu ni kwamba Biblia imesema sisi wote ni mabibi harusi. Bwana harusi ni Yesu mwenyewe. Kwa hivyo kongamano hili linawalika wote kutoka pande zote nne, mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Kusudi ni kwamba watu wapate kujifunza neno, wapate kujifunza ujasiriamali, wapate kumjua Mungu, na ili kazi ya Mungu iende mbele lazima tukae tusome. Hakuna mtu aliyefaulu pasipo kwenda shule. Ninachotaka kusema ni kwamba ili ufaulu lazima upate mtihani. Kwa mtihani unaopata ni semina ambazo unapata hizi hapa, unapokuja kutana na maswali inakuwa ni rahisi sana kuyajibu. Kwa kweli nawaambia kwamba wasikose kuhudhuria semina hii. Hata dakika hizo chache zilizobakia anaweza akaja akajifunza kitu kidogo akaondoka nacho, na kesho akaja kuwa mwalimu kwa wakati wengine tena.
Amen. Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu.
Amina. Mungu akubariki mtangazaji.